Kwa jina la Yesu Kristo tunaweza kusimama kuheshimu neno la Mungu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa kwanza kushuka chini. Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Naruka kusoma mstari wa 22. Tutazuruka hapo mstari wa 22. Biblia inasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wana wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Sema nao wakapigwa. Sema leo watapigwa. Sema tena leo watapigwa. 23 nasema, kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuharibu, nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Amen, amen. Tunaweza kukaa ushangilie tu neno la Bwana. Amen, amen. Niko na ujumbe mfupi tu ambayo nasema sifa ni silaha ya kukushindia vita vyako. Sema amina ya bien. Niliwaambia huku watu kwake sterie, huku ni maamene moya desordre. Pita ya jirani yako. Haleluya. Nasema hivi, vita au sifa ni silaha itakayokushindia vita vyako magharibi ya leo. Haleluya. Biblia inasema siku moja Josaphat akiwa mfalme wa Yuda. Yuda maana yake sifa. Wakati Lea alikuwa anazaa watoto, alikuwa anatafuta kwamba Yakobo ampende. Akazaa mtoto wa kwanza, iko anatafuta upendo. Anazaa wa pili, iko anatafuta upendo. Anazaa wa tatu, iko anatafuta tu love. Lakini akaona sasa, na alikuwa anatafuta upendo lakini hakupendeka. Ina maana unaweza ukafanya kila kitu, unaweza kujipendekeza kwa mtu, ukamletea magifti, ukamletea kila kitu, yani kama hakupendi hata kupenda tu. Haleluya. Sasa Lea alipomzaa Yuda akasema, mara hii sitatafuta upendo, mara hii sitajipendekeza, lakini mara hii nitamsifu Bwana. Na Biblia inasema wakati alisema hivyo, Mungu akafunga tumbo lake na Rachel akaanza kuzaa. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Josaphat alikuwa mfalme wa Yuda. Biblia inasema mataifa tatu, nchi tatu zikakusanyika kuja kupiga Yuda vita. Watu wanakusanyana, nchi tatu, jeshi ya nchi tatu. Mfano tu Uganda na Kongo na Sudan wanaungana kwa mfano kupiga Kenya vita. Si ni nchi kubwa? Kongo ina watu 120 millions, Uganda ina 50, Sudan sijui na combien de millions, afu Kenya iko na 55 millions. Si tutawamaliza? Bwana asifiwe sana. Sasa Bible inasema wakamletea Josaphat habari ya kwamba kuna watu wanajiandaa huku kutupiga vita. Nakumbuka Josaphat hakuwa mfalme wa ovyo ovyo. Biblia inasema alikuwa mfalme wakati alikala kwenye madaraka. Josaphat kitu ya kwanza akafanya vitu tatu. Kitu cha kwanza, Josaphat akaweka sheria, akaweka haki juu ya taifa la Yuda. Biblia inasema haki huinua taifa. Sema haleluya. Haki huinua taifa. Ukiona pays haina justice, jua watu wanaangamia. Kitu ya kwanza aliinstaure etat de droit. Na kila mtu mwenye akitaka kuendelea, ukitaka maisha yako yaendelee, kuwa mtu wa haki. Acha kupita makona kona, nyoroka, utaona Mungu atanyosha maisha yako.
Haleluya. Unajua tunakosaga baraka za Mungu sababu ya vitu vidogo vidogo. Yaani mtwaro inaweza kukukosesha 10 milioni. Vitu vidogo vidogo tu. Nyoroka, Mungu atanyosha maisha yako. Bwana sifiwe sana. Wakati uko unaendelea kusikia neno la Mungu, mimi nakuarifu kwamba kuna chakula. Tutakula, tutakunywa. Amen. Kwa hiyo kaa pale huko huko, kuwa tu pose, kuwa pose. Amen, amen. Kitu cha pili, Josaphat alipokaa kwenye kiti ya ufalme, akaweka jeshi, akaforme armée ya bien. Amen. Biblia inasema Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Haleluya. Ina maana ukiona nchi ambayo iko security, ile nchi kwa namna nyingine iko na Mungu. Sijui kama hapa mimi naeleweka vizuri. Nchi ambayo iko na security, nchi ambayo ukiigusa unapigwa mara saba, ile nchi iko na Mungu. Sababu Mungu apendage mtu akuoneane. Mungu anasema yeye ni Bwana wa majeshi, atapigana na wanaopigana nawe, atawatesa wanaokutesa, atawashughulikia. Na mimi niko nasema magharibi ya leo, kila mwenye anakupiga vita acha tu apigane na wewe, lakini wewe haupiganake sababu umeshashindiwa vita. Unapigana ndani ya ushindi sababu Bwana wa majeshi anapigana kwa upande wako. Sema amen. Josaphat kitu cha tatu akaweka kwenye nchi, akaweka ibada ya kweli. Walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, wakaacha kuabudu sanamu, wakaacha kuabudu irizi, wakaacha kuabudu pesa. Wengine walikuwa wanaabudu wake zao wakaacha, wote wakaanza kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa shetani, sababu yeye akiona kitu kizuri pale ndo anapigaga vita. Yaani wale wa Amoni, wa Moabu, wa Seiri walikusanyika kupigana na Yuda sababu waliona kitu kizuri kiko Yuda. Wakaona kwamba mbona hii nchi iko vizuri, mbona kuna haki, mbona kuna security, mbona wanaabudu Mungu katika roho na kweli, lazima tuwapige vita. Acha nikuambie, watu wakikupiga vita usifikiri wanakupiga vita bure. Vita hawapige vita, ni nyota yako ndo wanavizia, ni kitu kilicho ndani yako ndo wanavizia. Na ukiona hauna vita kwenye maisha yako, jua hauna kitu, uko zero. Amen, amen. Vita haikujagi bure. Yaani mtu anakuchukia tu, haukukula vyake, hauna deni yake, hauna kitu chake, haumjua hata, anakuchukia. Ameshaona kitu kilicho ndani yako. Uko na kitu. Uko na kitu. Sema niko na kitu. Niko na kitu. Niko na nyota. Amen, amen. Vita inamaanisha kwamba wewe una kitu cha Mungu. Sasa wakaja kupiga Josaphat vita. Biblia inasema Josaphat wakati alipata habari ya kwamba kuna watu wanakuja kumpiga vita, akalilia Mungu wake. Akasema taifa nzima tutafunga na kuomba. Tutaomba Bwana, tuone kama Bwana atafanya nini katika maisha yetu. Acha nikuambie, wakati wote shida zinainuka kwenye maisha yako, wakati vita vinakuinukia, wakati matatizo yanainuka kwenye maisha yako, acha kulilia wanadamu. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe, mvua inyeshe, jua iwake, sababu ni mti umepandwa kando ya bahari, hautapungukiwa na maji hata siku moja, katika jina la Yesu. Msaada wetu hautatoka Amerika, msaada wetu hautatoka Australia, msaada wetu hautatoka UN, msaada wetu hautatoka kwenye Union European, lakini msaada wetu utatoka mbinguni, sababu huko ndiko Bwana wa majeshi anaishi. Haleluya. Josaphat akasema hapa sina wa kunishindia hii vita. Mungu tu anaweza kunishindia hii vita. Acha Mungu akushindie vita vyako mama. Mungu akushindie vita vyako baba. Mungu akushindie vita vyako mtumishi wa Bwana. Mungu akushindie ile vita dada yangu. Hautaangamia. Mungu wako atakushindia katika jina la Yesu Kristo. Unajua, ngoja nikwambie faida ya adui. Sababu watu wengine unaonaga kama ukiwa na adui ndio una mikoshi. Hauna mikoshi. Hauna mikoshi, adui ana faida. Niko naomba vita ingine inuke hata hii usiku. Yes. Sababu utapigwa tu. Yaani mimi sishindwage hata vita tu hivi. Sina mpango wa kushindwa hata siku moja. Na we Mungu wako hana mpango wa kukushindwisha. Utashinda tu.
Faida ya kwanza ya adui, adui wako anakusukuma uelekee kwenye destiny yako. Hauseme amen? Hauseme amen? Adui yako iko na kupeleka kwenye destiny yako. Kama unabisha na mie, uliza Yusufu. Uliza Yusufu. Upendo wa baba yake haikumsaidia. Baba yake alikuwa anampenda, anambembeleza, anamshonea kanzu nzuri, akikula anamwachia nyama, anamwachia minofu, kula mtoto wangu Yusufu. Lakini ile upendo haikumsaidia. Chuki ya ndugu zake, chuki walipanga kumuua, wakamuuza akaenda Misri, lakini huko ndiko alienda kutimiza destiny yake. Ninasema hizo chuki ziko zinakupatia jina. Wanakusema vibaya, kumbe ndio wanakujulisha kwenye kujulikana. Wanakusema vibaya, wanakuchafua, kumbe ndio wanakutangaza kwenye kujulikana. Acha wapigaji, wapiganaji wako wapi wangesema haleluya. Haleluya. Ile ni faida ya adui. Faida ya pili ya adui, anakufanya uwe makini. Amen. Ukijua una maadui, utajua kwa kutembelea na utajua hapa siwezi kuenda. Ukijua una adui, utajua hapa nikikanyaga, nikanyage polepole, kunaweza kuwa shimo, ngoja nitembee polepole. Unakuwa naenda tu hivi, uangalie angalie, utakuja kuangukia shimoni. Sisi ambao tumeshapiga, yani kichwa iko kisa majiwe ya volka, unatembeaga polepole. Utaweza sema ni fiere, lakini ni prudence, ni umakini, nisikije kuanguka tena kwenye shimo, sababu najua kushoto kuna maadui, kulia kuna maadui, lakini ngoja nikuwe prudent. Amen. Banasemaka la confiance n'exclut pas la prudence. Amen. Hata kama unampenda ule mke wako, lazima uko na mkontrole. Ehe, amuitike. Wewe unapenda kisa kipofu, unapenda alafu unafunga macho. Bata kutrishe wewe. Mimi hawezi nitrishe sababu niko ekenge moya mbaya sana. Nishateseka. Ehe, wewe kama wewe apataka deception ya mapenzi, sisi tunaijua. Kwa hiyo macho macho macho. Hata huko kule Canada niko na kuona kamera zangu ziko kule. We. Inafika hiyo? Inafika hiyo? Ehe. Adui anakupatia strategy. Amen. Anakupatia strategy. Anapita hivi, wewe unatokea hivi. Anatokea juu, wewe unatokea chini chini. Adui anakupatiaga ma strategy. Haleluya. Wanatupatia akili. Ni faida. Sema adui karibu. Kuja unipatie tena ma strategy ya kutoka kimaisha. Haleluya. Yaani siku moja hivi mimi nakumbukaga hii habari sitaisawaga. Tunaenda fasi moja kunaitwa Ijwi. Tunaenda kuhubiri huko. Walikuja kutuloga usiku. Nikasema huku sasa mtu atakufa huku. Sasa mimi sitakula. Yaani hizi siku zote nitakuwa huku niko nafunga. Adui alifikiri kwamba yeye anakuja usiku, kumbe ananikuta sasa usiku niko naomba. Nilimpiga, yani walikuwa wanakimbia kwenye migomba ovyo sana. Kesho asubuhi wanakia tubu. Sinye tulikuja kuwaroga, tulikuja kuwaroga. Strategy ndio mtu. Hata hii ibada ma strategy hizi ya kuendelesha kanisa. Sema amen. Wanasema akili kichwani, Mungu rohoni na pesa mfukoni. Ile ndio strategy. Bwana asifiwe sana. Sasa Josafati akakusanya taifa akasema, jamani, ni maombi. Acha nikuambie, Mungu anajibu maombi. Mungu anasikiaga maombi. Mungu anasemaga kwenye maombi. Mungu anajifunua kwenye maombi. Bible nasema wana wa Yuda walipoanza kuomba, wakaita Bwana, wakaita Bwana. Mungu we, wangeanza kujitayarisha kivita hawangeshinda, lakini sababu walijua kwanza vya kimwili vinapatikana katika kiroho. Yani lazima uzame. Ukitaka upate vitu vya kimwili lazima uzame kwanza kiroho, na Mungu atakupatia vya kimwili. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Wakati walikuwa kwenye maombi, kama vile tulikuwa tunaabudu hapa, Mungu anasemaga katika kuabudu, Mungu anasemaga katika sifa, Mungu anasemaga wakati tunaomba. Roho wa Bwana akamshukia jamaa moja mule katikati ya mkutano, akaanza kuprofetize. Akasema, msikie Bwana anasema. Utasoma ile mistari yote pale. Anasema Bwana anasema, hii vita hatutapigana na machar de combat, hatutapigana na madrone, hatutapigana na mahelikopta, hatutapigana na kitu chochote na malasi rokete. Hii vita tutaipigana kwa sifa.
Tutapigana kwa sifa. Oh, haleluya. Bible nasema wakaanza kuandaa korale, wakaanza kuandaa kwaya, wakaanza fanya repetition. Waimbaji Mungu awabariki, sababu nyinyi mnakuwaka ku premiere ligne ya front, mnakuwaka mstari ya kwanza ya vita, mnakuwaka mstari ya kwanza. Wakakusanya kwaya, wakakusanya kwaya. Wakati niko namalizia hivi, waimbaji mko nasogea, mna ile moto sasa inaanza, sababu vita vyako Mungu yuko nakushindia magharibi ya leo kupitia sifa yako. Haleluya. Wakakusanya kwaya, wakaanza kufanya mazoezi, wakaanza kutayarisha matrompeti, wakaanza kutayarisha madrum, wakaanza kutayarisha magitari, wakatayarisha mauniforme, wakasambaza kwenye mitandao. Wakasema leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Wakasema leo ni siku ya kushangilia Bwana. Tuone kama Bwana wa majeshi hatapigana kwa nafasi yetu. Tuone kama Mungu wa Yuda, tuone kama Mungu wa Israeli atakaa kimya. Wakaanza kufanya mazoezi, wakaanza kuandaa, wakaanza kuandaa. Biblia inasema walipomaliza maandalizi, wakajipanga, wakaweka kwaya mbele mbele pale, wakaweka mbele mbele. Ndio maana waimbaji sama hivi tulikuwa tunajielewa. Wakati tuko naimba, ujue kwamba tuko nafanya vita. Amen, amen. Ujue kwamba kuna mtu hapa iko nasumbuliwa usiku na mapepo. Wakati wewe uko naimba, malaika wa Bwana iko nenda shughulikia adui ya huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bible nasema walipoanza kuimba, wale maadui, zile nchi tatu, jeshi ya nchi tatu wako upande mwingine kule, na watu wa Yuda wako upande mwingine. Walipoanza kuimba sifa za Bwana, walipoanza kupiga music, walipoanza kutoa masoprano na maalto na matenor, wakaanza kupiga masembale, wakaanza kupiga masynthesizer, wakaanza kupiga na vigelegele. Nakumbuka wakati wana wa Israeli walianza kuzunguka Kanaani, walikuwa wanapiga vigelegele, walikuwa wanasifu Mungu, walikuwa wanaimba. Mungu akaangusha ukuta peke yake kwa mkono wake. Hakuna mkono iligusa ukuta, lakini mkono wa Bwana uligusa ukuta na ukuta ukaanguka. Magharibi ya leo, ukuta ambao umesimama kwenye maisha yako, kupitia sifa yako itaanguka, kupitia maabudu yako itaanguka, maadui zako watakaa chini yako. Sema amen. Waliposifu Bwana, walipomwimbia Bwana, Biblia inasema kule kwenye kambi ya maadui wakachanganikiwa. Sema watachanganikiwa mwaka huu, watachanganikiwa hii mwezi, hii wiki watachanganikiwa, utawachanganya. Wakachanganikiwa. Akaona rafiki yake kama adui, kata kichwa. Wakaanza kuchinjana wao kwa wao. Nasema adui zako watauana wao kwa wao. Wanaokupangia mauti watauana wenyewe. Wanaokupangia sumu atakupatia mtoto wake yeye mwenyewe. Anayekupangia mabaya, mabaya atamrudia. Anayekupangia mauti atakufa kabla yako. Yani wenye walipatana wanakorogana, wanaanza kuuana, yani huku hawakupigana, wao wako wanasifu tu. Kule jeshi Mungu ashawachanganya. Oh my God, Mungu achanganye maadui zako. Mungu achanganye mafaili yako. Ilikuwa chini ipande juu, yako ilikuwa ya mwisho ikuwe ya kwanza, yako ilikuwa haijulikane ijulikane, ulikuwa umesahaulika, Mungu akukumbuke sababu ya sifa zako. Wakaanza kusifu Bwana, wakaanza kusifu Bwana, wakaanza kusifu Bwana. Haleluya. Na magharibi ya leo Mungu amekupa hiyo nafasi. Mungu amekupa hiyo nafasi. Mungu amekupa hiyo nafasi. Unaweza ukaimba kama uko na magonjwa, uko na shida ya mguu, uko na shida ya mgongo, utakuwa mzima saa hii. Nasema utakuwa mzima hii jioni. Nasema hii jioni unakuwa mzima. Shida yoyote uko nayo, oh niko na kama shingo inaniuma, oh tumbo inanivuruga, oh kikohozi, oh nini, wewe toa sauti kama vile hauna akili sawa sawa, na kuambia Bwana wa majeshi iko napigana hiyo vita. Kila kitu kibaya kilichoinuka kwenye maisha yako, Bwana iko nashughulikia. Dakika moja tu atachanganya adui zako. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.